Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi ila akhir al-aya. Aya mbili hizi ambazo zinapatikana katika Suratu Fatir aya 29 na 30. Kwa yule anayependa kufuatilia na kutaka kusoma, basi asome aya 29 Suratu Fatir na aya ya 30. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika ya wale ambao wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Si hivyo tu, wa aqamu salah, na wakadumisha swala, wakawa ni watu wenye kuswali. Si hivyo tu, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakawa ni wenye kutoa vile ambavyo tumewaruzuku. Utoaji wao sirran, wanatoa kwa siri, wa alania, na wanatoa kwa dhahiri. Watu hawa Mwenyezi Mungu anasema yarjuna tijaratan lan tabur, hawa kwa hakika wana mategemeo ya biashara ambayo haitaharibika, yani kwa maana wana malipo ambayo ni bora na ni malipo yatakawaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujifunze katika aya hii kabla hatujaingia aya 30. Kumetajwa habari ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maana Qur'ani. Kuna namna mbili, ima anayesoma anajifunza au ameshajua sasa anasoma tu ili muradi kupata thawabu ya ile Qur'ani anayoisoma. Kila mmoja anaweza kujipima yeye yuko wapi. Hajui Qur'ani, anajifunza au anajua anasoma? Leo Waislamu baadhi yetu hatuna muda wa kusoma Qur'ani, na inafikia kijana wa Kiislamu anaweza kukaa hata miaka 20 hajaigusa Qur'ani, na ukimuuliza yuko busy sana. Lakini kijana huyu huyu anao muda wa kutazama TV, anao muda wa kushughulika na mambo ya mitandao mbalimbali duniani, anao muda wa kucheza drafti, anao muda wa kucheza karata, anao muda wa kucheza keram na michezo mingine yote, muda anao. Lakini kushika kitabu Allah kwa faida yake hana muda huo. Ili inatakiwa kila mmoja azungumze na nafsi yake na aichunguze na ajikague, alafu ajiulize yeye yuko wapi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba, tukiambiwa na sisi, alisema iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, someni Qur'ani kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kuwaombea watu waliokuwa wakisoma Qur'ani duniani. Kwa nini Muislamu kitabu chake hana muda? Tuna maadui wawili ndio wakubwa, kila mmoja awatazame maadui hao. Adui namba moja nafsi yake, adui namba mbili ni sheitani. Aliangalia hilo. Nafsi imeumbwa na matamanio, yawe yanafaa au hayafai, nafsi huwa inakwenda tu. Inaweza ikakuelekeza nafsi ufanye chochote ukafanya, lakini baadaye imani ikikaa sawa ndio unajuta kwa nini nilifanya vile.
Sasa nafsi kwa sababu ilivyoumbwa, inna nafsa la amaratun bisui, nafsi siku zote inamwamrisha mtu mambo mabaya. Na ukitaka kujua hilo, angalia linapotokea jambo la kipuuzi na bayabaya, itazame nafsi yako inakuwaje, na unakapoambiwa ufanye jambo la kheri, itazame nafsi inakuwaje. Pita mahala ukute watu wamekaa wanazungumza kwenye baraza hizi, alafu pita waambie, jamani, muda wa swala umefika, twendeni. Watasema adhana bado. Kama siku ambayo kuna mchezo wa aina yoyote, mpira au wowote, pale hutowakuta asubuhi, ukienda hawapo. Uongo kweli? Watu wanawahi kule, mpira utachezwa saa 1, lakini na yeye saa 1 asubuhi keshafika, yuko pale, atajua mwenyewe atakulaje, ataswali vipi, atajua mwenyewe. Lakini wakati wa swala anangoja mpaka adhana ifike. Tuwape mfano hai kidogo, tuangalie hapa. Ikiwa kila asubuhi unajua kwamba baba yako mzazi lazima ana haja ya kuonana na wewe, kila asubuhi mzee anataka muonane, swali, hutokwenda mpaka akupigie simu, wakati unajua mzee anasema nisiende kazini kwanza mpaka nimpitie nimjulie hali yake kwanza. Utasubiri mpaka akuite kila siku? Wewe mwenyewe tu. Saa ngapi sasa hivi? Kazini naingia saa 1, hii saa 12:30, najua mzee saa hizi atakuwa shamaliza kuswali, wacha nimpitie kwanza. Utakwenda mwenyewe. Na habari ya swala iko hivyo. Kama unajua Mwenyezi Mungu mimi ananitaka time fulani niwe eneo fulani, usisubiri mpaka wito uje. Wewe nenda ukajiandae, ufike pale, upige mswaki, uchukue udhu wako sawa sawa. Baada ya hapo upate sunna tahiyatul masjid qablia. Ikisoma adhana wewe uko msikitini, ni bora kuliko yule ambaye anajua taimu ishaingia lakini haendi, anasubiri mpaka adhana. Utaona hapa kuna utofauti. Yule anayekwenda kabla hajaitwa ameweka heshima zaidi, ameweka adabu zaidi, na yule mwingine anangoja kwamba mpaka aitwe, haendi msikitini, na kama muadhini kachelewa na yeye atachelewa, kwa sababu anasema mimi adhana sijasikia, siwezi kwenda msikitini.
Sijamaliza iache. Sijamaliza hii gari, baki kidogo kidogo tu.
Lakini si unajua kama Mungu time hii anakuhitaji, kwa nini usiende? Tujitahidi kutengeneza mfumo wa kila Muislamu awe nayo tabia ya kusoma Qur'ani, na kama hajui ajifunze leo. Wajibu kwake lazima ajifundishe Qur'ani. Anayetaka kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye ajiweke kwenye Qur'ani. Na iko hadithi inasema kwamba katika watu Mwenyezi Mungu anao watu, ana watu wake. Katika watu Mwenyezi Mungu ana watu wake. Maswahaba walipouliza watu gani hao, Mtume akawaambia ahlul Qur'ani, watu wa Qur'ani ndio watu wa Mungu. Kwa nini leo Muislamu hana muda wa kusoma Qur'ani? Ukitaka kutengeneza urafiki wa Mungu, kamata maneno ya Mungu. Na wallahi tumepata bahati umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati yenyewe, ziko dini ambazo watu wameanzisha wenyewe na wanaamini wanakwenda kwa Mungu, lakini hawana maneno ya Mungu. Naeleweka vizuri? Ziko dini si moja, si mbili, si tatu, wanaamini kwa dini hizi tunakwenda salama kwa Mungu, lakini maneno ya Mungu hawana. Lakini Waislamu wanakwenda kwa Mungu tangu alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangu iliposhushwa Qur'ani mpaka leo maneno yale yapo. Mdengereko, Mzaramo, Makonde wanasoma maneno ya Mungu mpaka leo. Hii ni fahari kubwa, dini nyingine hawana hii.
Kwamba wewe leo eti unasoma maneno ya Mungu. Wengine kwenye dini zao wamepotea, yale yale ya Mungu watu na wao wakati ya kwao humo humo. Tujitahidi kusoma Qur'an, na Qur'an ukiijua alafu ukafuata, wewe umefanikiwa. Kule Suratu Isra aya 9 kama sikosei, inasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Mungu anasema hakika ya hii Qur'ani, hii sisi tunakuwa hatuna muda wa kusoma Qur'ani. Mungu anasema yahdi lillati hiya aqwam, ndiyo inaongoza katika njia iliyokuwa sawa sawa. Lakini Qur'ani hiyo hiyo ndiyo inayotoa bishara njema kwa wale wanaotenda mema kwamba watapata ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hatuwezi kuacha yote yasiyokuwa na maana, tupunguze, tuelekee kwenye Qur'ani. Lakini Qur'ani ikatwambia yatluna kitab Allah wa aqamu salah, na wakadumisha swala tano. Wanasoma Qur'ani lakini wanaswali. Mambo haya Muislamu hatakiwi kuyatenganisha. Yeye anasoma Qur'ani lakini haendi kuswali. Yeye anaswali lakini muda wa kushika kitabu cha kusoma Qur'ani hana. Haya yanatakiwa mtu aende nayo pamoja. La tatu akasema wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa na wakawa wenye kutoa vile tulivyowapa. Wanatoa kwa siri na wanatoa kwa dhahiri. Hapa kuna nukta kidogo tukumbushane. Anayetoa kwa siri ahlan wa sahlan, anayetoa kwa dhahiri ahlan wa sahlan. Kikubwa nia. Umetoa kwa dhahiri, lengo lako nini? Usifiwe? La, nimetoa kwa dhahiri ili wenzangu nao niwafanyie tashjii na wao watoe kama ninavyotoa mimi, ili kusaidia jambo fulani. Hakuna neno kati yao, lakini wanataka kazi kuidhibiti nafsi, kwa sababu wakati unatoa TV ipo inakurekodi, na watu wengine wanasema mashallah, huyu bwana kwa kutoa, oh alhamdulillah bwana. Ukiyasikia maneno hayo unaweza ukatakabbar. Kwa hiyo kama unatoa kwa dhahir, tizama nafsi yako, shaitani asiingie hapo akakuchezea. Na kwa bahati nzuri au mbaya, yaliyomo ndani ya nafsi hata malaika wa Mungu hawajui, anajua Allah peke yake. Malaika hawajui kwamba mwanadamu huyu ana malengo gani katika moyo wake, hawajui. Wao wataandika kile wanachokiona kinafanyika au kinasemwa. Anayejua mambo ya moyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo binadamu wenzako unaweza kuwadanganya, mimi nimetoa kwa sababu hivi na hivi na hivi, lakini Mungu anaiona nafsi yako ulitoa kwa malengo gani. Kwa hiyo Qur'ani hapa imetuambia mtu anaweza kutoa kwa siri au kwa dhahiri, lakini atizame nafsi yake. Hawa watakaoishi katika mazingira haya, wanasoma Qur'ani, wanaswali na wanatoa walivyopewa na Mungu, yarjuna tijaratan lan tabur. Hawa bila shaka wana matarajio makubwa katika mafanikio ya biashara isiyoharibika, maana yake watapata malipo makubwa. Sasa ile aya 30 ndio inasema liwafiyahum ujurahum, Mwenyezi Mungu atawapa ujira wao, wayazidahum min fadli, na Mwenyezi Mungu atawazidishia katika fadhila zake. Malipo haya anatakiwa awepo mtu katika mambo matatu haya: Kitabullah awe anasoma, awe anaswali na awe anatoa sadaka kama hana uwezo wa zaka. Akishika hapo mtu huyu, mtu atafika kwa Mwenyezi Mungu akiwa na faida ya biashara hii aliyoifanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, kwa sababu mambo mengi yanataka taufiki yake Allah. Hakuna mjanja anayedai kwamba yeye kwa ujanja wake amekuwa hapitwi na mambo ya kheri. Hapana.
Ni taufiki yake Allah, na taufiki inaombwa. Muombe Mwenyezi Mungu akupe taufiki, atakupa, utajikuta unakwenda sawa sawa. Na yule ambaye anatumbukia kwenye mambo sio kama hivi sasa Ramadhani hii, ibada hii ni ya kiwiliwili, ibada ambayo masaa yote unayo. Mtume kasema mtu kama anafunga akaacha mambo ya upuuzi, huyu malipo yake atapata pepo. Lakini sisi tunafunga na mambo ya upuuzi tunafanya tena kwa makusudi, sio bahati mbaya. Hivi Ramadhani watu walipoambiwa mwezi umeandama, kesho tunafunga, kuna watu wameenda kununua karata mpya siku hiyo. Yaani kama ibada inaambatana na mambo fulani ya upuuzi upuuzi. Hapana, tujitahidini sana kujitoa huko. Na kubwa katika familia zetu, tuna watoto, tumeoa sisi, hawa lazima tuseme nao, maana huko ndo kuna hatari zaidi. Hivi wengine ndo tuko msikitini hapa tumeswali, wapo baadhi yetu sisi wake zetu wamegoma kuswali. Wapo baadhi yetu watoto wetu wamegoma kuswali. Sasa usinyamaze, sema ili Mungu aone kwamba wewe umesema, lakini wale wameshindikana. Lakini ukinyamaza itakuwa yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mtoto wako unampenda leo, mke unampenda leo, siku ya kiyama utamkimbia. Unamkimbia vipi? Kwa sababu kulikuwa na majukumu ulitakiwa uyafanye, hukuyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie katika khair na atupe katika njia iliyonyooka. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi.